Mkoa wa Shinyanga tuna vyama huku Ushetu 96, lakini chama cha Ngokolo nadhani ndio cha kwanza kama sio cha pili. Huyu anazalisha ngapi? Na yule huyu ndio wa kwanza. Maganga anafanya vizuri sana, lakini naongelea kwa maana ya uzalishaji na vitu vingine vingi. Lakini wote mnapata hati safi. Hata na wewe umeshapata taarifa zako za chini. Taarifa tu haijasomwa hapa, ila hati iliyoko kule inakuja iko vizuri. Lakini pia kuna watu wa Kipalapala, kuna Nonwe, kuna vyama kwa kweli. Nawaomba na nyinyi mliokuja Kimara Mawazo wenzangu hapo Bukomela, mpambane. Yaani msije tu kutembea, mnakuja kuiga mifano, si ndio hivyo jamani? Uyoko anakuja lakini naye yuko juu. Yaani hivi vyama vyote tunavyoambia viko juu, hati safi, mambo safi, wakulima wanaridhika, malipo ni 100%. Lakini hata na nyinyi nina imani na nyinyi pia, sina mashaka kwa kiasi kikubwa, labda mniangushe, mkiniangusha wasema ukinizingua hatutazinguana. Tunataka mambo yaende vizuri. Uzuri mradi si mimi, sio mzee. Kwa hiyo tukikimbia tutakimbizana. Sio mheshimiwa diwani? Tunataka vyama vizuri. Waheshimiwa madiwani wanataka kuongoza vyama vyenye watu wenye maendeleo, si ndio? Sio wenye kuleta changamoto, wanaoleta nini? Ulikuwa unasema sio changamoto, walete nini? Walete fursa. Yaani wanachama wanaoleta fursa, sio wanaoleta changamoto kila siku. Na hiyo ndio ambayo serikali inaongozwa na mama jasiri, Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anautaka ushirika ambao una watu wanaoweza kujisimamia wenyewe. Huku Ushetu viongozi mlioko hapa na wanachama, nitaongea kwa ufupi sana. Nimekuja mkoa wa Shinyanga, nimekuta kuna vurugu mechi la kutosha. Yaani huku kuna watu wana vyama wanaua hapa, anaanzisha hapa, anaua hapa, anaanzisha hapa, anaua hapa, anaanzisha hapa. Sasa nimeweka limit. Kuna utaratibu tumeweka, tumezuia mambo ya holela mheshimiwa. Tunataka watu wasimamie vyama viwe imara. Mimi niko tayari kumshika mkono kiongozi wa chama cha ushirika yoyote ambaye atahakikisha kusimamia ushirika unakwenda kutoka hatua moja kwenda nyingine. Tano na bodi yake mwenyekiti wenu ametoka kilo 50,000 mpaka saizi ana kilo 700,000 kiziti. Ana wanachama ametoka nao sijui 80, sijui 180 mpaka saizi ana mia ngapi? 300. Ana 300 na kitu. Kwa hiyo yule ndio kiongozi ambaye tunamtaka sisi kama wasimamizi. Lakini pia naomba niwapongeze sana wanachama kwa sababu ukiona zawadi zinagawiwa hapa, sijasikia katajwa mjumbe wa bodi. Kwa hiyo na nyinyi mjumbe wa bodi mjitathmini. Ehe, tunaanzia hapo. Awamu ijayo uchaguzi, mjumbe wa bodi lazima aonyeshe ana mfano kwenye uzalishaji. Hizi zawadi zitakiwa ziwe za wajumbe wa bodi. Sawa, lakini pengine hawajataka kujipendelea, wameamua wapeleke kwa wanachama wao. Hilo nalo pia linawezekana, kwa sababu sitegemei tano sio mkulima bora, sitegemei. Lakini nasema na bodi lazima tuoneshe mifano kwa kuzalisha miti. Nitegemea miti itajwe kwa wajumbe wa bodi. Wajumbe wa bodi hilo nawapa. Tukija tena na nyinyi mlioko huku, miaka mitatu ikiisha, asiyekuwa na miti ya afisa ushirika hafai kuwa kiongozi. Tunaelewana? Na wanachama, naomba niwape moyo na niwatie nguvu. Bodi yenu mlioichagua muendelee kuisimamia. Msimamizi wa kwanza kwenye chama cha ushirika ni mwanachama mwenyewe, wala sio bodi. Na mwanachama huyu ni katika kupitia maamuzi yake ya mikutano mikuu anayofanya. Kama leo unapokunyamaza kimya na jambo alikwa sawasawa, unanyamaza kimya na haujalipwa malipo yako, manake wewe ndio unayechangia kukiua kile chama. Lazima useme kupitia mkutano mkuu na lazima usikike. Ndio maana sheria yetu ya ushirika imetaka mikutano yote mikuu, mwenyekiti wa mkutano husika achaguliwe kutoka kwa wanachama na atahudumu kwa kipindi cha miaka miwili au hata kabla ya miaka miwili, itategemea na wanachama wameona vipi. Kwa hiyo ndugu zangu, mna mamlaka na mmepewa kwa mujibu wa sheria ya kusimamia ushirika wenu. Msiruhusu mtu ambaye sio mwadilifu na mwaminifu mkapokea akaja kuingia Ngokolo. Mkiingiza mamluki Ngokolo, ndo mwanzo wa kuiua Ngokolo. Kwa hiyo hata kama mnapokea wanachama, hatukatai mpokee wanachama, lakini jaribuni kuwapitisha kwenye tanuri la moto mkali.
Ili anapokuja Ngokolo hakikisha amekuja kukaa kwa adabu. Tunaelewana jamani? Mkiona ushirika huu umekaa hapa mpaka watu wote wamekaa hapa, haujazaliwa tu, umetoka, umesimamiwa. Kuna waasisi, kuna wasimamizi, umesimamia mpaka ushirika umefika hapa, si ndio jamani? Kwa hiyo naendelea kuipongeza bodi, lakini nawapongeza wanachama kwa kazi kubwa mnaoifanya. Sisi tunaendelea kuwasimamia na tuko tayari kwa ajili ya kuwasaidieni sisi kama wasimamizi. Ofisi ya mrajisi iko wazi. Wewe kama unaelewa, una maswali, tunakukaribisha ofisini kwetu. Mimi nipo pale na ni mrajisi wa vyama vya ushirika mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo ndugu zangu, karibuni sana. Nataka niseme kidogo kuhusiana na Tano ambaye mmemchagua kuwa mwenyekiti. Kwa kweli hamjasema uongo. Huyu kaka ni mwaminifu sana mheshimiwa. Ni mwaminifu na anajituma. Tulimpa kazi mwaka 2018, barua ya uteuzi tulimteua asimamie kiwanda. Kwa kweli kilifanya vizuri. Hapo katikati pakayumba tena. Leo amerudi tena kusimamia pale, anataka kulipa na malipo ya pili. Na aliachiwa na mzigo wa uliolala wa Malobota, lakini amehakikisha ameuzwa. Aliachiwa mzigo wa deni la TIB, TADB, lakini amelilipa na anataka kulipa malipo ya pili. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana mwenyekiti.